Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa. Kukutana mimi na wewe hapa ni desturi yetu ambayo hukutana. Tunakutana katika siku ambayo Rais Donald Trump kupitia andiko aliloliweka kwenye mtandao wake wa Truth Social anasema kuwa jeshi la majini la Marekani leo linaanza kazi maalum ya kusindikiza meli zote zitazovuka kwenye mfereji wa Hormuz ambazo yeye anadai kuwa hazihusiki na mzozo wala hazina ugomvi na Irani wala hazijashiriki kwa njia yoyote kwenye mgogoro huo. Kwa hiyo Marekani anasema sio sahihi kwa zile meli kuzuiliwa. Kwa hiyo Donald Trump anakusudia kuanzisha jambo hilo. Irani wanasema kuwa tangazo hilo ikiwa litatekelezwa itakuwa ni jibu moja tu kuwa uvunjaji kamili wa ceasefire umekamilika na hivyo kuashiria kurejea kwenye vita kamili. Amani iwe nawe. Peace be upon you. Natumai bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema. Pole kwa kunikosa hapa siku mbili tatu hizi. Nilikuwa nimekwenda kule kwa ndugu zangu hasa Pemba. Niwashukuru sana rafiki zangu wote, ndugu zangu, jamaa zangu wote tuliokutana kule Pemba, au wale ambao hamkukutana na mimi niwaombe radhi kwa sababu ni wengi zaidi ambao hatukukutana. Baada ya pale nimepokea simu nyingi sana. Nilijaribu kufika baadhi ya maeneo, nilifikia Chake, lakini nimetembelea maeneo ya Wete kiasi, nimefika Konde, nimekwenda Kojani, nimekwenda Kianga, sijui nimekwenda baadhi ya maeneo nimefika na baadhi ya watu nimekutana nao. Kuna wale ambao mlikuwa mmeweka order za t-shirt zenu ambazo hatukuweza kukutana wala kuzipata. Sasa mnaweza kuzipata hivi sasa t-shirt za Rahby Digital pale Chake Chake karibu na msikiti ule wa Chachani, nadhani msikiti ule. Basi jirani na pale kuna duka linauza pikipiki upande wa pili kwa Mr. Alibai. Najua wengi mnapafahamu pale, mtapata t-shirt zenu wote ambao hamkukutana na mimi. Lakini niwaahidi jambo moja, na niliwaahidi ndugu zangu wa Kojani kule kuwa nitarudi inshallah. Hivi sasa ni kipindi cha mvua sana, nimekosa muda mzuri wa kukaa na nyinyi, lakini baada ya mvua kumalizika nitarejea Pemba kuja tukae tuzungumze zaidi. Nimefurahi, watu wake ni wakarimu sana. Sijawahi kurealize hapo awali kuwa kuna watu wakarimu kiasi hicho, na nimewaahidi nitarejea. Ziara yangu inayofuata itakuwa ni ziara ya Unguja ambayo iko muda mchache kutoka hivi sasa. Inshallah ziara yangu itakuwa ni Unguja. Sasa nimetanguliza hilo ili tuzungumze yanayoendelea. Kumezuka mzozo mkali ndani ya Marekani, mzozo huu hasa ukihusisha Donald Trump kwenye swala ambalo linazungumzwa kuwa muda kamili ambao kisheria ulikuwa unamruhusu kuanzisha vita umemalizika, huku baadhi ya mawaziri pamoja na baadhi ya viongozi katika serikali ya Republican wakipingana na swala hilo wakisema kuwa sio kweli, muda haujamalizika. Jamani, ngoja tuonane vizuri. Haya, kwa mujibu wa katiba ya Marekani, Donald Trump angeweza kuanzisha operation kama aliyoianzisha ambayo ilikuwa inamruhusu kuendesha kwa siku 60. Zaidi ya siku 60, rais atatakiwa kuomba idhini ya bunge kuendelea. Sasa malumbano yamekuwa ni kuwa je, siku 60 zimefika hazijafika? Ukihesabu tangu mzozo ulivyoanza mpaka hivi sasa siku 60 zimevuka. Lakini mvutano wa kisheria ambao umekuwa ukiendelea hivi sasa ni kuwa wengine wanadai kuwa usitishaji ule wa vita ambao ulitokea siku ya 40 ambapo kulikuwa kuna siku 20 za ziada, basi maana yake kuwa bado kuna siku 20 ambazo Donald Trump anaruhusiwa kisheria kuendelea na mzozo. Lakini wengine wanasema kuwa kitendo cha usitishaji tu kilichotokea wakati huo, maana yake kuwa ule mzozo umefutika kabisa. Trump anapata ruhusa nyingine ikiwa utazuka mzozo mpya, kuwa anapata ruhusa ya siku 60 zingine ambazo kuwa ni mpya, yani kuwa ule mzozo kwa sababu ulishasimama, ulishakwisha. Lakini wengine wanapingana na hilo, wanasema hauwezi ukatafsiri hiyo kwa sababu ni mzozo ule ule na vikosi vile vile ambavyo vimesimama pale pale katika kipindi kile kile, huwezi kuainisha katika nadharia hiyo ambayo inaendelea. Kwa hiyo kuna mzozo mkali ambao Donald Trump yeye mwenyewe anasema kuwa hahitaji idhini ya bunge kurudi kwenye vita kwa sababu sheria inamruhusu kuwa yeye arudi kwenye vita ikibidi. Sasa mwishoni mwa wiki hapa kuna mambo mawili. Wakati niko Pemba nilizungumza nawe nikakwambia kuwa Irani walikuwa wametuma proposal kupitia kwa Pakistan ambayo ilikuwa ina vifungu kadhaa vikiainisha hili na hili na hili na hili, lakini Katika yote yale kuwa hawakwenda nje kabisa ya kile ambacho walikituma kipindi cha nyuma, wakati Abbas Araghchi alisafiri kwenda Pakistani, ni kile kile ambacho walikituma, ni kama kidogo sana wamekifanyia marekebisho. Sasa Donald Trump alivyokuwa akiongea na vyombo vya habari akasema kuwa ninajaribu kulipitia hilo proposal yao, lakini sijaona kama Iran wamejitolea vya kutosha kwenye hili swala. Kwa hiyo akawa anasema kuna kiwango kikubwa sana cha kukataa hili. Sasa jana jioni vyombo vya habari vinavyounga mkono serikali ya Iran vikatoa taarifa na vyenyewe kuwa vimepokea majibu ya pendekezo la Marekani na mapendekezo yao mapya, na wenyewe wanajaribu kupitia. Lakini wakati tunapitia hilo, yani wakati wanatoa tangazo hilo, wanapitia hilo, hapo hapo Rais Donald Trump akaandika kwenye mtandao wake wa Truth Social kuwa Marekani itaanza kupitisha meli, itaanza kusindikiza meli ambazo zinataka kupita kwenye mfereji wa Hormuz. Marekani itaanza kuzisindikiza meli zote ambazo zimekuwa zikitaka kupita kwenye mfereji wa Hormuz. Ukilisoma andiko hili lililoandikwa na Donald Trump utaona kama ni andiko la huruma, jinsi alivyoandika. Ameandika maandiko refu sana ambalo ndani yake ni kama mtu anatafuta hisani au anatafuta huruma, huruma ambayo labda aipate kupitia kwa nchi fulani, kwa sababu aonekane kama ni muungwana fulani ambaye anaona kuwa kwa nini tunawaumiza wengine ambao hawahusiki, jinsi alivyoliandika. Lakini haraka haraka kupitia baadhi ya makamanda wawili au watatu wa IRGC walijibu lile andiko na wakihusisha kuwa mabadiliko yoyote au uamuzi wowote wa Marekani kuanza kusindikiza hizi meli itakuwa ni tangazo tu kuwa la kukiuka makubaliano ya usitishaji na litakuwa ni tangazo la kurejea rasmi kwenye mzozo. Unajua nini iko? Iko hivi, usitishaji kama nilivyowaeleza hapo awali. Kwa nini waliingia kwenye mzozo mkubwa sana wa mwanzo wakati wa mzozo wa Lebanoni? Kwa sababu wakati unakubaliana kwenye ceasefire, zingatia, wakati tunafikia makubaliano ya usitishaji on ceasefire, wakati tunafikia makubaliano vile ambavyo vilikuwepo, yani nikupe tafsiri nyepesi kabisa uweze kuelewa hili swala kuwa wakati marehemu anafariki, mali zilizoorodheshwa za marehemu pekee ndio zitajadiliwa au ndio zitazouzwa kugawiwa au ndio zitazogawiwa kwa warithi, mali pekee za marehemu. Wakati unajua tukio limeshatokea sasa, hauwezi ukachukua mali nyingine au huwezi ukachukua mali za wengine uongezee kwenye mali za marehemu ili uweze kuwagawia warithi, ambapo kuwa haziwahusu. Tayari kalamu imestop toka alipokufa marehemu, ndio kalamu imestop. Chochote kitachozidi au kupungua, it means hakimo kwenye makubaliano au it means hakimo kwenye uhalali. Nafikiri naeleweka. Maana yake ni hivi, wakati wanapoingia ceasefire, mnapoingia ceasefire na mnapoweka sahihi kuwa okay, sasa tumerasmisha ceasefire, asizidishe asipunguze chochote mtu wakati huo. Ndio maana kukazuka mzozo wa Lebanoni, kwa sababu Irani walisema kuwa Lebanoni ilikuwa ndani ya ceasefire, Marekani akasema haikuwa ndani ya ceasefire. Irani akafunga Hormuz mpaka Lebanoni iingizwe kwenye ceasefire. Ilivyoingizwa Lebanoni kwenye ceasefire, Irani akarudi kwenye mazungumzo. Kurudi kwenye mazungumzo, Marekani akaweka blockade. Alivyoweka blockade, maana yake amezidisha na kupunguza. Irani akarudi ikafunga. Hii haikuwepo. Yani ndio jibu liko hivyo. Sasa wakati wanaingia ceasefire, ceasefire ilikuwa inahusu Hormuz pia. Yani ceasefire hii inahusu mgogoro ni Hormuz, utabaki kushikiliwa na tutazungumza. Sasa nini ambacho Irani amezuia? Irani amezuia meli zisivuke kwenda huku wala kurudi huku, yaani tufunge kabisa. Kwa hiyo huu ni mgogoro. Sasa Marekani anaposema kuwa tunaenda kuzisindikiza meli, maana yake anaenda kuondoa zuio la Irani, yaani it means unaenda kumpokonya Irani, yaani maana yake wewe umepiga shortcut, yaani umetoka kwenye makubaliano, umeamua kupiga shortcut ili upate kile unachokitaka. Sasa maana yake ni kuwa umekwenda kuvunja makubaliano ya nyuma, kwa sababu mlikubaliana kusitisha, kwa sababu hili lipo kwenye uhasama na hili lilikuwa sehemu ya vita. Kwa hiyo kama unaenda kuzuia hii, maana yake kuwa wewe unaenda kuanzisha vita, mrudi tena kwenye vita mpaka mje mkubaliane, kwa sababu hili lilikuwa katika makubaliano ya yote. Maana yake ukienda kuangalia vifungu vyote vya makubaliano kuanzia ya usitishaji, vile vifungu 10 vya usitishaji, Hormuz ipo, Hormuz ipo na ilikuwa ni mjadala. Sasa hakuna shortcut ya Hormuz.
Shortcut ya Hormuz ili iweze kufunguliwa na ifanye kazi, haijalishi inafanya kazi kwa nani, kwa wenyeji, haijalishi inafanya kazi kwa wanaohusika, haijalishi inafanya kazi kwa wasiohusika, kama vile Donald Trump anasema, ni lazima iwe katika makubaliano ya mwisho katika mzozo. Sasa tayari majenerali kadhaa wa Iran wameshamjibu Donald Trump wakamwambia kuwa uamuzi huo utakuwa kurudi kwenye vita. Uamuzi huo utakuwa kurudi kwenye vita. Na kitu kimoja ambacho inatakiwa kufahamika kwenye Hormuz, jinsi blockade ilivyo. Kilomita 33 ambazo zinatenganisha kati ya Iran na Oman, 33 kwa pande mbili. Zile eneo sio kwamba Irani wamezuia. Yaani hakuna sehemu utakuta kuna meli za Irani, hakuna sehemu utakuta kuna patrol ya Irani katika Hormuz, lakini kuna tangazo kuwa katika eneo hili isivuke meli yoyote, na tunafuatilia. Katika eneo hilo la kilomita 33 kutoka Oman kwenda Irani, Irani wameweka mabomu ya majini, mchezo aliokuwa akifanya Urusi kwenye Bahari Nyeusi, akizuia meli za nafaka za Ukraine zisivuke. Ndio maana kuna wakati Ukraine aliwaambiaje kuwa mimi ninao ujuzi wa kufungua huu mlango, nichukueni mimi niufungue, kwa sababu Urusi alifanya hivi Black Sea, lakini alivyofanya hivi Black Sea, sisi tulitoa haya mabomu kwa sababu kulikuwa kuna mabomu yale ya majini ambayo kuwa hofu meli ni kuwa tunaweza tukakutana na kilipuzi ikiwa tutaamua kupita kwa kusudi, tunaweza tukakutana na kilipuzi. Lakini Irani wamekuwa na shida ya boti zenye spidi na wanazo droni zinaofuatilia matukio yote kwenda na kurudi. Kwa hiyo wanajua nani anaingia, nani anatoka, nani anataka kuvunja, nani anataka kufanya nini. Kwa hiyo kila kitu wanakijua. Sasa hilo ndio liko hivyo. Sasa hakuna blockade ya Irani isipokuwa kuna tishio la Irani kuwa meli inaweza ikashambuliwa, na tayari meli 19 zimeshambuliwa na tayari mabaharia 10 waliuawa katika huu mzozo na 9 kati yao wamejeruhiwa. Eneo hili limekwama zaidi ya meli 2000 zilizokwama, zaidi ya mabaharia 20,000 wamekwama, na hata tishio kubwa lililopo hapa ni njaa na huduma, kwa sababu kuna watu 20,000 wako majini. Maanake kuna meli za mizigo, kuna meli za kitalii, kuna meli za mafuta, kuna kila mbolea, kila kitu, yani meli ziko tofauti tofauti hapo meli. Kwa hiyo kuna eneo, yani kuna watu wamekwama takriban kwa muda mrefu sana, ima walioingia huko hawajatoka au walio upande wa pili huko wamekwama hawajaingia. Kwa hiyo kuna mkwamo mkubwa sana. Sasa tangazo la Marekani la kusema kuwa tunataka tuanze kusindikiza ni tangazo la kurudi kwenye vita. Sasa tunasubiri utekelezaji, kwa sababu hili si tangazo la kwanza. Tangazo la kwanza lilitoa Donald Trump wakati ule wamefunga, akaambia kuwa tutazisindikiza meli, jeshi la majini la Marekani litasindikiza. Na ndio wakati huo Irani wakaanza kukebei, wakasema kuwa nchi yoyote itakayoweza kuishawishi Marekani ikubali kuwasindikiza na meli zao pale, sisi tutairuhusu ipite hiyo nchi. Lakini jeshi la Marekani lilikuwa halikubali kusogea pale, manake ilikuwa kwenye vita na ilikuwa ni mzozo na ilikuwa ni tangazo la Donald Trump. Karudia kile kile ambayo alichowahi kusema. Sasa tusubiri utekelezaji. Je, utekelezaji utatokea wa Marekani kuanza kuzisindikiza hizi meli ambazo wanazisema? Lakini je, nini kitakuja kujiri baada ya hapo? Je, Irani watajibu au Irani wataamua kujiweka pembeni kuwa hebu tuache hili nayo lipite? Au Marekani jinsi alivyoweka andiko lake Donald Trump kuwa ninahitaji support ya dunia kwa sababu nimezungumza vitu vya kuonyesha kama kuwa kuna wengine wameingizwa kwenye mzozo ambao hawahusiki. Kwa hiyo labda natafuta njia ya shortcut ya kutaka kupendwa au kutaka kuonekana kama mimi ndio msaidizi zaidi wa hili swala. Sasa ni dunia imeenda kukwama kwenye, yani kuna sehemu imegota. Sasa ukirudi kwenye vifungu 14 ambavyo Donald nini Irani wamevituma, ni ukweli kuwa havijabadilisha lolote katika hivi vifungu. Ni vigumu sana kwa Marekani na Israel kukubaliana navyo, lakini kuna wakati angalia kama una chaguo jingine, kwa sababu kama hauna chaguo inabidi ukubaliane navyo. Vinakwenda vile vile, yani Marekani wanataka mjadala wowote wa awali wa mazungumzo uhusishe nyuklia. Irani wanakwambia nyuklia ni mjadala wa mwisho kabisa ambao tutakuja kujadili kati ya Marekani na Irani. Wanasema kuwa nyuklia itakuwa mjadala wa mwisho kabisa ambao tutaujadili, lakini hivi sasa tunachotakiwa kujadili kwanza kufungua Hormuz, Marekani ondoka blockade, tufungue Hormuz ikiwa chini ya udhibiti wa Irani na utaratibu wa Irani wa kupitisha meli. Jambo la pili katika hiyo proposal kuwa ni jambo la pili litajadili kuhusu la kwanza lilikuwa usitishaji na la kwanza liwe usitishaji kamili wa vita na kuondoa vikosi vya Marekani vilivyo karibu na Marekani kuondoa blockade yake iliyopo. Alafu la pili ndio watakuja kujadili kuhusu Hormuz. Jambo la pili watajadili kuhusu Hormuz. Alafu jambo la mwisho watakuja kujadili nuclear. Lakini wanasema kuwa kutoka jambo moja kwenda la pili itabidi tuchukue siku 30 ili tujenge imani kuwa uchokozi umekwisha na hao wametulia kwao. Jambo la pili tutachukua siku 30.
halafu tuje tukae. Kwa hiyo Irani anataka mjadala wake wa nyuklia uje miezi 3 kutoka leo, miezi 3 kutoka leo, katika kipindi ambacho kuwa wataamini au watahisi kuwa ni kweli kuna utulivu, ni kweli kuna imani, ni kweli hatutoshambuliwa na hatuko kwenye shinikizo wala hatuko kwenye tishio lolote. Hapo wanasema kuwa ndio tutapokuja kujadili kuhusu nyuklia. Je, Marekani watakubaliana na hili? Muda unazidi kwenda, bei ya mafuta Marekani $5 juu kwenda kila sehemu, mambo yamebadilika vibaya sana. Trump amebanwa kwenye engo, haeleweki anafanya nini. Tayari kuna tishio la kutaka kurejea kwenye vita, tayari kuna tishio la kusema kuwa tunamaliza hili. Tayari Donald Trump jana akasema kuwa mazungumzo chanya yanaendelea na tunaelekea kwenye uamuzi mzuri. Nini kitatokea? Maana yake mara kadhaa Marekani hujibu proposal ya Irani ambayo hawaitaki, wanaijibu juu kwa juu kuwa hatutaki. Lakini kwa nini wamerudisha proposal ambayo Irani wanasema na sisi tunaipitia? Je, kuna nini kinakuja kutokea? Muda utakuja kutupa majibu, kwa sababu kuna vitu kidogo kama vimebadilika, kwa sababu tunachowafahamu wa Marekani mara kadhaa hujibu kwa mbali kuwa hili hatulitaki na linakwisha juu kwa juu. Kwa nini na wao wamerudisha proposal ambayo Irani anaipitia? Nilishasema huu mzozo una mambo mawili. Kama Irani anachotaka akipate kwenye huu mzozo, yani apate 100% katika kila alichokisema, hatuwezi kumaliza huu mzozo. Kama Marekani na Israeli wapate 100% katika kile walichokitarajia, hautomalizika huu mzozo. Ni lazima matarajio ya pande zote yashuke. Ni lazima matarajio ya pande zote, ni lazima upunguze mahitaji kuwa okay, nitapata 60%, nitapata 40, tumalize mzozo uende ukaishi. Lakini kama wote wanataka kila mmoja apate kile anachokitaka, hawezi kufika. Irani wamekuwa wagumu kumpa ushindi Donald Trump, kwa sababu kuna wakati unamuona Donald Trump kama anatafuta hata ushindi mwepesi tu aweze kutangaza kumaliza vita na kushinda, lakini Irani wamegoma kutoa huo ushindi. Yani hawataki kumpa sifa ya aina yoyote Donald Trump, hawataki, kwa sababu kama leo hii Irani wakiingia kwenye makubaliano, yani Irani wakikubali tu swala la nyuklia kuwa tuichukue ile nyuklia tuihamishe hata kuipeleka Urusi au tuitoe kwenda, Trump atatamba kwa ushindi, Netanyahu atatamba kwa ushindi, na itakuwa kura ya turufu kwenye chaguzi zao zijazo. Lakini Irani hawataki kwenye hilo. Lakini JCPOA ya mwaka 2015 walikubali, wakatoa kwa Barack Obama. Sasa Irani bado wanasisitiza kuwa hatutositisha urutubishaji wa urani na Marekani anatakiwa atambue kuwa hii ni haki yetu, sio ombi. Yani hatufanyi urutubishaji wa urani eti kwa sababu ya hisani ya Marekani, tunafanya kwa sababu ni haki yetu kisheria. Wanasisitiza lazima liwe hilo. Sasa wamekuwa wakilazimisha kuwa kwanza Marekani ukiri kuwa hii ni haki yetu, alafu kisha kiri kuwa ni haki yetu, tuje tukae tuongee. Sasa Marekani anaogopa kujinasa kwenye mtego kuwa nikikiri kuwa ni haki yao mbele manake ukisema kuwa it's okay, ni haki yetu, tunabaki nayo haki yetu, wala hatuwezi kuiondoa. Lakini Barack Obama kwanza alikiri, Barack Obama kwa sababu nao alikuwa na mvutano wa namna hiyo. Barack Obama aliandika barua kwa Khamenei akikiri kabisa, akithibitisha kuwa hii ni haki yenu, urutubishaji ni haki yenu na mnalindwa kwa sheria za kimataifa, hii ni haki yenu, lakini tujadiliane. Ndipo walipofungua njia ya mjadala wa nyuklia na wakakubaliana na baadhi ya vitu vingi. Sasa shida ya Donald Trump hataki kukiri kuwa kwanza hii ni haki yao, ni haki kisheria, hata sisi tunayo haki, hakuna nchi duniani inazuiliwa, ni haki yao Irani. Sasa pale unawapa haki alafu unaambia okay, basi tujadili, wewe unatutisha kweli, ni haki yako kutengeneza hili geti, lakini geti lako linakuwa kubwa sana, linatutisha. Kwa hiyo basi liweke mpaka hapa, tukubaliane. Okay, mimi nitaweka geti langu mpaka hapa, lakini wewe ukuta wako usisogee hapa, ukuta wako uishie pale. It's okay, tunakubaliana, lakini wewe unyanyue ukuta alafu mimi unizuie geti langu nisiweke. Hiyo haki inatoka wapi? Ndio hapo nako, hapana, kila mmoja ana haki yake, lazima kila mmoja akiri haki ya mwenzake, alafu mambo mengine yaendelee. Jamani, ni washukuru sana na inshallah tutakutana mara nyingine tena tuzungumze mambo mengi sana yapo ya kuzungumza bila shaka. Asanteni sana na niwatakie kila la kheri. Shukrani, inshallah.